Nimekuwa nikiwaelezea umuhimu wa chupa hizi za maji safi na salama. Kwa kweli nimejaribu kuelezea kwa kina faida zinazopatikana kutokana na kutumia chupa hizi pamoja na gharama ambazo mtu anaweza akasave kutokana na kutumia tu chupa hizi za Safi Water Purifier. Mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Kwa kweli elimu imeonekana kwamba imeingia kwenye akili za watu, kwa sababu unakuta mtu mwingine anauliza kwamba Safi Water Purifier ni kifaa ambacho kinaweka maji yawe baridi. Hapana, Safi Water Purifier ni kifaa ambacho kinatakatisha maji ambayo ni yalikuwa sio masafi yawe kwenye hali ya kuweza kunyweka, yani safi na salama. Sio kwamba hichi kifaa labda sijui kinaweza kikachemsha maji, sijui kina, hapana. Safi Water Purifier haitumii umeme. Kwa hiyo ukiweka maji yako yanachujika vizuri, yanatoka huku safi na salama, yani yanakuwa perfecto. Sasa basi, mimi siku ya leo sitaki kuwa msemaji sana. Nimekuwa nikiongelea mno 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 kuhusiana na faida, na vile vile wapenzi watazamaji, mmekuwa mkiuliza maswali mengi ambayo kwa kweli kwa sasa hivi nimeona kwamba wengi wenu mmeridhika na mmeelewa. Lakini hata hivyo ningependa tu kujaribu kuwasikiliza wateja wetu, wapenzi wateja wetu ambao wamekuwa wakinunua chupa hizi za Safi Water Purifier. Wao nadhani ndio watakuwa watu wazuri zaidi kuweza kuelezea, kwa sababu bwana, mimi naweza nikaongea hapa mpaka kesho, lakini wahusika wa chupa hizi ndio wanaweza kabisa wakasema, jamani, hiki kifaa kimenisaidia, hiki kifaa hakijanisaidia. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, hebu tuende tuwasikilize wachache tu, wateja wetu wachache wa hizi chupa, nini maoni yao kuhusiana na chupa hizi.
Hii chupa ni water purifier ambayo natumia kuchuja maji ya kunywa ndani ya nyumba hii. Chupa ya Safi Water Purifier ambayo natumia kwa maji ya kunywa. Mimi naita kwa jina lingine mkombozi, kwa sababu imekuwa mkombozi katika nyumba yangu. Kabla sijajua au sijasikia habari ya chupa hii, nilikuwa natumia aina zingine za chupa na zimekuwa zinanipa shida sana, kwa sababu nyumba yangu ina watoto wengi, wafanyakazi, wajukuu. Kwa hiyo nimekuwa napata shida, naweza kutoka kwa shughuli zangu, narudi usiku, nakuta maji hamna. Na saa hiyo huwezi hata kuchemsha maji. Kwa hiyo ikawa ni shida katika nyumba hii, maanake mnakuta hamna maji ya kunywa. Kwa hiyo ikawa ni shida, ikabidi ikafika hatua hata mume wangu ikabidi awe ananunua maji ya chupa afiche chumbani, kwa sababu mgeni anaweza kuja lakini akakosa maji. Lakini nilipopata chupa hii, maisha yamekuwa ni shwari kwa kweli, kwa sababu maji naweka tu maji ya bomba na chupa hii inachuja. Kwanza hata ladha ya maji yenyewe mimi nimeyapenda sana. Nimeyapenda sana. Amenirahisishia maisha, hata wageni wakija nawapa tu maji, kwa sababu nachota tu kwa bomba. Sina tena ule uchoyo, maana zamani nilikuwa nafanya na uchoyo.
Hii chupa ni chupa ya kuchuja maji ambayo nimeweka juu ya dispenser. Chupa hii ni chupa ambayo unaweza kuweka maji ya kawaida bila kuchemsha au hata maji ya kisima yakatoa maji mazuri kabisa. Na haya maji filter zake zimeidhinishwa na Bureau of Standards kwamba inafaa na inaondoa vitu vyote, hata kama kuchemsha maji, hata kama ya kisima maji yanatoka ni safi. Kwa hiyo natumia hii filter, lakini hapa tumetumia dispenser sababu mwanzoni tulikuwa tunanunua yale maji ya chupa ambayo unaweka juu ya dispenser, na ile ilikuwa ni shida kwa sababu unanunua kila mara, ni gharama zilikuwa zinazidi. Lakini hii chupa ilipokuja, unaweka maji ya kawaida, hata watoto tu wanaweza kununua maji, kuchukua maji kwenye bomba wakaweka hapa, baadaye kachuja, ukaanza kunywa. Hata wageni wakaanza kunywa, ni maji safi kabisa na inakaa muda wa kutosha. Ina filter ambayo unatumia miezi 6 bila kubadilisha.
Nimeweka hii chupa kwa sababu Inanisaidia kwa ajili ya kupata maji safi na salama nikiwa nyumbani kwangu kwa urahisi kabisa, kwa sababu unajua kabisa kwamba maji ambayo tunayatumia wakati wa kunywa ni maji haya. Kama nyumbani kwangu natumia maji haya ya chupa haya ambayo tunaweka kwenye distill, kwenye dispenser. Lakini sasa nimegundua kwamba nikitumia Safi Water Purifier inanisaidia kutokana na kupunguza fedha ambayo natumia kwa ajili ya kununua maji nyumbani kwangu, kwa sababu nilikuwa natumia maji kwa wiki chupa mbili zile za maji. Sasa hivi uzuri wa hii Safi Water Purifier, ninaweka maji ambayo ni ya tap water, yani maji ya bomba ambayo nikiamwagia tu huku nafungua tu namna hii, alafu namwagia tu maji ambayo ni kutoka kwenye bomba naweka hapa, na kwa sababu kuna minerals huku ambazo zinasaidia kufanya nini, kuisafisha maji. Na si tu kwamba ni maji safi, na ni maji salama pia. Na hiyo inanifanya mimi na familia yangu tunakuwa tunakunywa maji safi na salama, ambayo ninaamini kabisa maji safi na salama ndio tunachotakiwa kunywa.
Ni faida nyingi sana. Kwanza maji masafi, alafu natumia tu maji ya bomba. Na kisima pia saa ingine naweza kutumia hata kisima kama maji ya bomba ya Dawasco hamna. Kwa hiyo napata maji, alafu ladha yake nzuri, na watoto ni wanajaza tu maji yako saa zote kuna maji. Kwa hata nikirudi jioni sina ile shida kusema maji kwenda kununua kitu kama hicho. Kwa kweli yani mimi ni mkombozi, yani nimerahisisha maisha yangu.
Kwanza ni katika gharama za kutumia au gharama ambayo nilikuwa nimetumia kwa ajili ya kununua maji. Kwa kawaida mimi na familia yangu tunatumia chupa kama hii, ujazo huu, chupa mbili kwa wiki, ambao nikiangalia katika budget ni karibu shilingi 10,000. Lakini toka nianze kutumia chombo hiki nadhani ni bili yangu tu ya Dawasco.
Baada ya kununua hii, haihitaji gharama ya ziada zaidi, ni maji yale kama ni ya Dawasco unaweka huku, yani kidogo, au maji ya kisima. Kwa mfano sisi tuna kisima na maji ya Dawasco. Ndio gharama. Tofauti na hapo awali ambayo kila mara unanunua ile chupa ya lita zingine 20, kila mara unanunua lita 20, 4,000, 5,000 unaweka. Kwa hiyo gharama za maji zilikuwa kubwa. Sasa hivi gharama za maji ni kama hakuna.
Lakini pia inawezekana kabisa, kwa sababu mimi kuna chupa nyingine ambayo ni tofauti kidogo na hii, ambayo sio lazima uweke kwenye dispenser, unaweza, ambayo nimeichukua nimeipeleka kijijini nyumbani kwetu kwa ajili ya kupata maji safi na salama. Si unajua kule tunachota maji kwenye mto au tuna maji hata kwenye bomba, lakini sasa unataka kunywa maji mazuri. Kwa hiyo nimepeleka kule kijijini, kwa hiyo ninaamini kabisa kule wazee wetu wanakunywa maji safi na salama.
Nadhani mmewasikia vizuri tu kwamba faida wanazozipata pamoja na gharama na mambo mengine mengi tu ambayo amewaelezea. Lakini kwa kifupi tu ningependa kusemea faida ambazo unazopata ukitumia chupa hizi. Kwanza, unakuwa na uhakika wa maji safi na salama muda wowote, kwa sababu maji unayoweka humu ni maji ambayo yametokea bombani, kisimani, yani ni yale maji ambayo sio masafi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukiyaweka kwenye chupa hizi yanatoka fresh kama yale maji ambayo unanunua dukani. Lakini vile vile chupa hizi zina uwezo mkubwa wa kuondoa kemikali. Kemikali kama chlorine nadhani mnazijua, zina madhara makubwa katika mwili wa binadamu jamani. Lakini pamoja na kuondoa kemikali hizo, haziathiri kiwango cha madini yanayohitajika katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwa kweli chupa hizi mimi nazikubali, na mimi kuanzia nimezijua sijawahi kutumia maji mengine ya dukani. Lakini vile vile hazitumii nishati ya umeme kama nilivyosema, au mkaa. Huhitaji kuchemsha jamani. Kwa haya maswali ya sijui kuchemsha, huhitaji kuchemsha. Kwa hiyo unaokoa gharama kubwa sana. Mambo ya kuchemsha maji usiku, sio kuchemsha maji asubuhi, yanakwisha ukitumia chupa hizi za Safi Water Purifier. Lakini vile vile chupa hizi kama unavyoona zinapatikana katika ujazo tofauti tofauti. Zinaanzia 50,000 hadi 140,000 tu. Zinakuja na filter zake. Filter zake ni hizi hapa kama mnavyoziona. Sasa uzuri wa filter hii, kuna moja inaitwa Korea Ceramic ambayo ngoja naweza nikaifungua mkaiangalia mkaelewa na maana gani.
Hii hapa Korean ceramic. Hii ndo kama ukiangalia hapa kwenye hii chupa kubwa utaiona imetuna hapa. Iko kama kidomo hivi, kinaitwa kidomo, kimetuna hivi, kiko hapo. Inasaidia sasa unapoweka maji yako ndo inakuwa ni stage ya kwanza ya kuweza kuyachuja. Kwa hiyo hii ni filter ya kwanza, lakini vile vile tuna kitu kinaitwa cartridge filter. Hii cartridge filter bwana, nitaielezea kidogo. Kama unavyoiona ina layers, imegawanyika katika matabaka mbalimbali. Inaanzia layer ya juu, inakuja katikati, inakuja inayofuata, inakuja inayofuata. Zote hizi sio bahati tu, sio kwamba imetokea layers ni kwamba hii ni kwa bahati mbaya, hapana, zimepangwa. Zinasaidia maji yale yanaposesa yanapotoka hapa juu kwenye Korean ceramic, yakifika hapa chini ambapo unadhani utaiona. Hii ndio hii hapa chini imewekwa hivi. Maji yale yanaendelea kuchujika vizuri, yanatoa zile kemikali mbaya bila kuathiri kiwango kinachohitajika kwenye mwili wa binadamu kama nilivyoelezea hapo awali. Kwa hiyo filter hizi ni muhimu sana, lakini watu wengine wana wasiwasi, wanasema sasa nikinunua hivi vifaa ni kwamba filter zake nazinunua separate. Hapana, vifaa hivi unavyonunua vinakuja na filter zake kama nilivyozielezea hapa. Uzuri wa filter hizi huhitaji kubadilisha mpaka baada ya miezi 6. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ndio unabadilisha vifaa hivi. Na bei yake actually vifaa vyote viwili filter hizi sasa ni 25,000 tu. Jamani, mimi nimesema hizi gharama ni ndogo. Mimi mara ya kwanza sikuamini, nikaa nauza mara mbili. Mna uhakika jamani hizi bei ni sawa? Akasema ni bei ni sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, sijui wewe mwenzangu unasubiri nini?